Kumisi?
Nakumiss pia.
Hata simu nipigie.
Upatikani. Ulikuwa wapi?
Nitakuwa litekwa.
Inawezekana.
Hongera kwa mchezo wa leo.
Tunashukuru.
Hebu tuambie ulikuwaje mchezo wa leo dhidi ya Kilimanjaro?
Mchezo ulikuwa mzuri kwetu. Kwanza tumepata ushindi mnono. Tulitarajia ni mechi ambayo ya kwanza katika mashindano ya CRDB. Kwa hiyo nafikiri wamecheza vizuri, wamepata magoli ya kutosha. Tumekutana na timu ambayo tulizani dhaifu, lakini kwa uchezaji wetu tumeona kuna vipaji vingi ambavyo vinahitaji muda wa kutengenezwa. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu, wamefanya vizuri. Wachezaji wengi ambao walikuwa hawapati nafasi leo wameweza kupata nafasi, wamepata kuonesha kitu gani walichokuwa nacho.
Kipindi cha kwanza amewafunga mabao mengi na walikuwa wanaonekana kama waoga, lakini kipindi cha pili wakarudi wakiwa strong zaidi. Nadhani upande gani walikuwa wanawini na wamefika sana kama mara 4 hivi na shoot on target.
Nafikiri waliusoma mchezo. Mara nyingi unapocheza na timu kubwa kama Simba Sports lazima uingie kwanza kwa nidhamu. Wameingia kwa nidhamu wakausoma mchezo. Walipoona kwamba wao wanacheza na sisi tunacheza na mpira ni mchezo wa fair. Kwa hiyo kila mtu anaweza kufanya chochote anachokitaka. Wakapambana wakaonesha wana vipaji na wamejitahidi kwa kweli, tunawapongeza. Ile Kilimanjaro iliyokuwa inatajwa na kitu walichokionyesha kipindi cha pili cha kitofauti. Kuna vijana kadhaa wamefanywa sababu wameingia na wamekuja kuonesha mpira wa kitofauti zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza, wameonesha ule ukomavu wao na wameonyesha katika mashindano wanashindana. Sio kama unakutana na timu kubwa unaenda kubweteka kwamba mimi nifungwe tu. Tulitarajia leo tunaondoka hata na goli 10 na hapa, lakini mwisho wa siku tumeondoka na goli ngapi?
6.
Yes.
Baada ya dakika 90 tunamuona Duchu anamaliza.
Duchu anamaliza, lakini nafikiri bado fitness haijawa katika mahala pake. Nafikiri ana mechi kadhaa nyingi hajaweza kucheza, kwa hiyo haijampa nafasi ya kuweza kucheza vizuri sana. Japo amepambana kama beki, nafikiri baada ya kipindi cha pili akahama namba pia. Kwa hiyo anahitaji muda wa kuweza kurudi kurecover na kuwa mwepesi. Ana muda mrefu hajapata nafasi ya kushiriki mashindano. Amekuwa ni mtu akifanya mazoezi muda mrefu lakini hajapata namba kwenye kikosi kutokana na kikosi kuwa kipana. Kwa hiyo tunawapongeza wote walioingia, wamefanya vizuri. Kikubwa kwetu leo ilikuwa ni ushindi. Yeah.
Inamaanisha hii ni maana ya kikosi kipana leo alichokifanya Fadlu Davids. Tunaona wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza hawapo.
Hichi ni kikosi chetu cha pili kikimixiwa. Hii ni maana halisi na dhahiri kabisa ya kikosi kipana. Unapokuwa na kikosi kipana, lazima kuna wachezaji ikifika mahali wanapumzika, wengine nao wanacheza kwa sababu wote wako Simba na wote wanahitaji kuitumikia Simba Sports.
Sasa Mutale vipi Baby Mary?
Kwa tunapongeza kafunga goli, yani amesafisha.
Amejisafisha.
Yeah, amejisafisha. Huenda akarudi kivingine zaidi. Ameaminika, amebaki kwenye kikosi. Nafikiri kacheza. Ni changamoto kadhaa tu nafikiri zinamkumba Mutale, lakini akikaa sawa atarudi kwenye performance.
Sija
Nafikiri Duchu tumemzungumzia kiwango chake tayari.
Duchu tayari.
Kwa Omari ni mchezaji mzuri na alikuja kwa ajili ya kuitumikia Simba. Kinachokuwa kinawatesa wachezaji au kuwakosti ni muda mwingi wa kukaa katika benchi au kutoshiriki katika mashindano. Hii inawatoa kabisa kwenye hali ya fitness, kwenye ushindani. Kwa hiyo nafikiri wakipata nafasi ni wachezaji ambao wanaweza kuitumikia timu na taifa kwa ujumla. Lakini wameonyesha kiwango kizuri. Wanakuwa wanaingia na wanamuonyesha mwalimu kwamba hata sisi hatupati nafasi, lakini ukitupa nafasi kuna kitu tunaweza kuonyesha.
Mchezaji gani leo ameleta matumaini, pengine unaweza ukamuona hata kwenye ligi kuu akienda kuanza, pengine mwalimu anaweza akafanya hiyo plan B?
Nafikiri wengi wameonyesha kiwango kizuri. Hata Mutale kaonyesha kiwango kizuri, lakini wachezaji waliokuwepo mule wote leo wameonyesha viwango vizuri, wamepambana. Ndio maana tumeweza kupata matokeo.
Tuna sasa mnaelekea ligi kuu dhidi ya Tabora. Nyuki wa Tabora wanawasubiri kwa hamu sana. Malkia wa nyuki Christina, mnamuona anatamba mtandaoni.
Yule atambi ana force. Angekuwa anatamba asingekuwa anatumia nguvu kubwa. Kwanza msemaji wa kike ni yeye peke yake, lakini hayuko trending. Kwa nini? Kwa sababu mpaka uizungumzie nini? Club kubwa. Kwa hiyo tuna heshimu Tabora, ni timu ambayo tulianza nayo ligi kuu na tulicheza nao nyumbani, tulipata matokeo, lakini wamefanya usajili, tunaenda kukutana nao wakiwa tofauti kidogo. Kwa hiyo sio mchezo mwepesi sana kwetu na sio mchezo mgumu sana, upo katikati. Tunahitaji kupambana, wachezaji wetu wakajitoe kwa hali na mali. Kwanza tuko away, Tabora ana advantage kubwa akiwa kama mwenyeji wa mchezo. Hiyo kidogo inaturudisha nyuma na kuenda kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu tushacheza pale, sio kwamba tupate matokeo kwenye ule uwanja, lakini kwa msimu huu vilabu vingi vimejipanga, kila mtu anahitaji kupata anachokistahili kwenye ligi kuu. Kwa hiyo nafikiri itakuwa mechi ngumu, mechi ya ushindani, na ni mechi ambayo tukishinda tutatoka na kidedea sana, kwa sababu ule msemaji wao kamdomo kamemzidi sana. Enda kwa tukakakate shwa.
Golikipa wao namba 1 pengine alikuwa tegemezi Masalanga karudi Singida Black Stars, pengine mnakwenda mnaichukulia kama advantage kwao.
Kwa kweli kwetu haina advantage. Kama wenyewe wamemtoa wanajua mbadala wake ni nani. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa kuwaheshimu tu. Japo tunatambua kwenye ligi timu zote zinashindana, lakini bado haiondoi giant wa Simba. Tumekuja kivingine msimu huu, hatuhitaji kupoteza mchezo. Tulisuluhu kwa bahati mbaya, hiyo ilipita. Mechi zote zilizoko mbele yetu sisi kwetu ni fainali. Makombe makubwa tunayataka.
Ratiba ilivyo na
Wameshinda dhidi ya timu kubwa mbili, Yanga pamoja na Azam. Pengine hii kwenu inaweza ikawa inawapa alarm kwamba hamtakiwi kwenda kinyonge wala hamtakiwi kwenda kwa kujiamini sana.
Nafikiri walishinda sio jana wala juzi. Walimfunga Yanga, wakamfunga Azam, lakini kwa Simba hiyo wasiiweke ni sehemu ya historia yao kwenda tena kupatia matokeo. Yale kwa ujayanti wa Simba sidhani kwa kweli. Yaani tunawaambia tu wawe na nidhamu. Kikubwa wacheze mpira. Sisi tunahitaji kuona burudani iliyokuwa nzuri. Kila mtu akifika pale aweze kuenjoy mpira. Tunawaheshimu Tabora, ni timu ambayo imefanya usajili mzuri, lakini wasije na historia walimfunga Yanga, wakamfunga Azam, wakafina si watatufunga. Hilo walisahau. Kambi tunaenda kuianza kesho. Kwa hiyo kuanzia kesho Jumatatu tunaondoka kwenda Tabora. Ile ni afe kipa afe beki, mechi ngumu, mechi muhimu kwetu. Na kinachotufanya tuwe na umuhimu huo ni hiyo historia yao wanaojipa wao. Ndio maana sisi tumejipanga kuanzia mapema tukaivunja ile historia ya kuwafunga majianti. Tunawafunga sisi, wakija wenzao waliowafunga watawafunga tena pale pale nyumbani kwao.
Mnatamba.
Yes. Nafikiri kwa kusema ni advantage, hapana. Kikosi kipya tulicheza msimu wa jana tukiwa na wachezaji wengi ambao maingizo hawapo kwenye kikosi, lakini maingizo mapya pia ni mengi, ambapo tunatarajia kwamba kocha Fadlu ataenda na utofauti wake yeye kama kocha. Ataangalia katika mechi hii away nani anastahili kucheza, nani hastahili, nani anastahili kuanza, nani anastahili kuwa bench. Kikubwa kama wana Simba na mchezaji wa 12 ndani ya uwanja ni kuiongeza hamasa. Tunaamini zile nne tulizowafunga huenda zikapungua, lakini zenye mpira wa kufurahia kila mtu atakayefika katika dimba la Ali Hassan Mwinyi.
Kitoka pale Manyara.
Yes, hii ni 2 in 1. Yaani tuko away. Tumeanza ligi away. Tunatoka Tabora tunaenda Manyara. Ile Manyara haitusumbui sana. Haitusumbui. Ya, si amna anaitusumbua sasa hivi. Tuko robo finali, eh? Kuna mashabiki wa Simba tuendelee kuisupport timu yetu, tutoe support. Tunaelekea Tabora, ligi inarejea. Tutoe nguvu kubwa kwa ajili ya kusupport timu. Nafikiri ni muhimu sana, tunahitaji kwenda katika nafasi nzuri na hatimaye tukifanikiwa insha Allah kwa uwezo wake Mungu tukalichukua kombe.
Na pointi 1 juu pale.
Tuko kileleni.
Pointi 1.
So huku tu. Tupo kileleni. Sio huku.
Kote kote.
Kote kote.
Kombe la shirikisho. Okay, sawa, shukrani.
Thank you.